Now,
Sasa
I come with two hearts today.
nimekuja na kofia mbili leo.
I come as the leader, the president of Voice of Salvation and Healing Church International.
Nimekuja kama rais kiongozi wa Sauti ya Wokovu na Uponyaji.
But I also come as a minister of God who is clothed up in the body of a woman. I come as a woman of God.
Nimekuja kama mjakazi wa Mungu ambaye amevikwa na vazi la kuwa mtumishi wa kike wa Mungu.
I am one of you.
Mimi ni mmoja wenu.
I celebrate you.
Ninawasherekea.
You are great people.
Ninyi ni watu wakuu.
Amen.
Amen.
And today, if I have to leave a word with you,
Na leo kama nitawaachieni neno,
the word of the Lord that he gave me when I was praying for Nairobi,
neno la Mungu alilonipa wakati nilikuwa naombea Nairobi,
is the word of Jesus Christ that he said to Martha.
ni neno la Yesu Kristo aliyemwambia Martha,
As you walk out of this door,
mnapoondoka kwenye lango hili,
I want you to know that there is a conversation that Jesus had with Martha.
nataka ujue ya kwamba kuna gumzo ambayo Yesu alikuwa nayo na Martha.
And he asked Martha,
Na akamuuliza Martha, mwanamke,
a woman, do you know that I am the resurrection and life?
je, unajua kwamba mimi ni ufufuo na uzima?
And Martha looked at Jesus,
Na Martha akamtazama Yesu
and she was found empty at that moment.
na akapatikana mtupu wakati huo.
She could not answer that question.
Angeweza kujibu hilo swali.
And I know Jayalo Abuk, the Lord bless you.
Naona mhubiri Abok, Mungu akubariki.
The Lord bless you, man of God. Martha ok ne nyal duoko. She could not answer that question.
Martha angeweza jibu swali hilo.
My Bible tells me she was beating around the bush.
Andiko langu linaniambia vyema ya kwamba alikuwa na sita sita.
Martha answered,
Martha akajibu,
I know you will rise again in the resurrection at the last day.
ninajua utafufuka tena katika ufufuo siku za mwisho.
That was not the question.
Hiyo haikuwa swali.
The question was, do you know that I am the resurrection and life?
Swali ilikuwa ni, je, unajua mimi ndiye ufufuo na uzima?
Women of God, as you walk out of that door,
Wanawake wa Mungu, mnapotoka nje ya lango hilo,
I want to put it to you that we have a lot of problems.
nataka niwawekee ya kwamba tuna shida nyingi,
We go through a lot of activities
tunapitia mambo mengi
and we miss the point.
na tunakosa hoja.
When Jesus visited Mary and Martha in their home as their guest,
Wakati Yesu aliwatembelea Martha katika nyumba yao,
Martha was busy with a lot of things.
Martha alikuwa anajishughulisha na vitu vingi.
And she went to Jesus and said, don't you care? Ask my sister Mary to come and help me.
Na akaenda kwa Yesu akamwambia, je, kwani haujali? Mwambie dada yangu aje anisaidie.
But Jesus told Martha,
Lakini Yesu akamwambia Martha,
when it comes to kingdom business,
wakati ikitimia wa shughuli ya ufalme,
your sister Mary has chosen the right thing,
dada yako Mariamu amechagua vitu vizuri
and nobody will take it away from her.
na hakuna atakayeiondoa kwake.
I prophesy over your life
Ninatabiri kwa maisha yako
that the word of God that you come and listen to every day
ya kwamba neno la Mungu nalokuja kusikia kila siku
will save your life when you are in trouble.
itaokoa maisha yako ukiwa katika shida.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is somebody that God sent me to talk to during this Resurrection Sunday.
Kuna mtu Mungu amenituma niongee naye wakati huu wa Jumapili ya ufufuo.
The gospel of resurrection was preached by women.
Injili ya ufufuo ilihubiriwa na kina mama.
This is our month.
Huu ni mwezi wetu.
This is our week to announce to the world that Jesus is alive.
Hii ni wiki yetu kutangazia ulimwengu kwamba Yesu yuko hai.
He is the resurrection and life.
Yeye ni ufufuo na uzima.
I have come to announce to you women
Nimekuja niwatangazie kina mama
that every dead thing in your life
ya kwamba kila kitu ambacho kimekufa maishani
requires something from you today.
inahitaji kitu kutoka kwako leo.
It requires your belief.
Inahitaji kuamini kwako.
Do you believe that Jesus is able?
Je, unaamini kwamba Yesu
Do you believe your dead relationship.
Anaweza fufua uhusiano uliokufa.
He can resurrect your dead family,
Anaweza fufua familia iliyokufa,
including your dead womb.
hata tumbo lako lililokufa.
That from today on you will be fruitful. You will be able to bear.
Ya kwamba kutoka leo utazaa matunda, utakuwa na uzima.
You will have life. Martha, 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 you are busy about so many things.
Haleluya. Martha, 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 wewe unashughulika na vitu vingi, na je, unaamini
But do you believe that I, Jesus, I am the resurrection and life?
kwamba mimi Yesu ni ufufuo na uzima?
That is the word of the Lord for me.
Hilo ndilo neno la Mungu kwangu.
The Holy Spirit told me to come and share this word.
Roho Mtakatifu ameniambia nije nishiriki hii,
And the Holy Spirit confirmed to me
na Roho Mtakatifu akathibitisha
that as VOSH ignites
ya kwamba wakati sauti ya wokovu inawasha mustakabali,
the future, there is an ignition of the Holy Spirit fire.
kunayo kuwashwa kwa moto wa Roho Mtakatifu.
There is an ignition of the Holy Spirit fire in the life of every believer.
Kunayo kuwashwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika maisha ya kila muumini.
And if your faith was dead, it's going to receive life today.
Na kama imani yako ilikufa, utapokea uzima leo.
If you will say, Lord, help my unbelief, He will help your unbelief.
Kama utasema Mungu nisaidie kwa kutokuamini, atasaidia kutokuamini kwako.
Do you have anything dead in your life?
Je, una chochote ambacho kimekufa maishani?
As you walk out of that door, I want you to know that if you have a relationship, I say a relationship.
Unapoenda nje ya mlango hii, nataka ujue kwamba uko na uhusiano. Nasema uhusiano.
If you have a relationship, you can believe God for the impossible.
Uko na uhusiano, unaweza amini Mungu kwa ajili ya isiyowezekana, kwa ajili ya isiyowezekana itafanywa iwezekane kwa jina la Yesu.
For the impossible shall be made possible in the name of Jesus. Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! When Mary came to Jesus,
Wakati Mariamu alikuja kwa Yesu
after when Martha was confused,
baada ya Martha kuchanganyikiwa,
Mary left the house.
Mariamu akaondoka kwa nyumba.
And when Mary came before Jesus,
Na wakati Mariamu alikuja mbele ya Yesu,
because she was a student who had listened the word of God and knew God,
kwa sababu alikuwa mwanafunzi ambaye amesikiza neno la Mungu na ameelewa neno la Mungu,
she bowed down.
aliinama, aliabudu na akalia na akasema,
She worshipped. And she cried. And she said, Master, if you would have been here,
Bwana, kama ungelikuwepo hapa,
my brother would have not died.
ndugu yangu angekufa.
But even now, I believe in everything that you are going to say.
Lakini hata sasa naamini chochote utakachosema.
And Jesus
Na Yesu
was grieved in his spirit
akahuzunika moyoni mwake
with the pain of loss. And the Bible says, and he wept.
na uchungu wa kumpoteza, na akasema,
And he said, where is your brother?
ndugu yenu yuko wapi?
Mary did not doubt Jesus.
Mariamu akumshuku Yesu.
Mary started walking towards the grave.
Mariamu akaanza kutembea akielekea kaburi.
My friend, you must meet your problem headlong.
Dada yangu, lazima ukabiliane na tabu lako kichwa kwa kichwa.
Whatever the enemy has brought in your life that is putting you down,
Chochote ambacho adui ameweka maishani mwako inachokuweka chini, ambaye inakufanya ulie na ulalamike
that makes you cry and lament every time you are before Jesus, the spirit of boldness rises within you
kila wakati uko mbele ya Yesu, roho ya ujasiri inainuka ndani yako na unasema,
and you say, I will take you where my problem is,
nitakupeleka mahali shida yangu ipo, maana najua hata leo chochote usemalo itateka siku.
because I know even today, whatever you say will take the day. Whatever Jesus says will take the day.
Chochote Yesu anasema itabeba siku.
Speak to my problem.
Ongea na shida yangu, ongea na wafu, ongea na makaburi, ongea Yesu.
Speak to the dead. Speak to the graves. Speak, Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. I don't know what you are going through, but I have come to declare the word of the Lord to you.
Sijui unapitia nini, lakini nimekuja nitangaze neno la Mungu kwako.
As we ignite the fire, as we ignite the fire, the fire of the Holy Ghost, even the people who are coward like Peter,
Tunapowasha moto, tunapowasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, hata watu ambao ni wachungu,
people Who are coward, joluoro,
Watu ambao ni waoga kama Martha, kama Petero.
like Martha, like Peter. When you ignite the fire, you can speak like Mary.
Ukiwasha moto, unaweza ongea kama Mariamu.
You can say, "Come, Jesus, come with me.
Unaweza sema, njoo. Yesu, njoo nami.
Walk with me.
Tembea nami.
Go with me."
Enda nami.
Hallelujah.
Haleluya.
You will point to your problem.
Unaenda kwa shida yako.
You will say, "Yesu kadini bedo ka.
Utasema, Yesu kama unge
Owadwa Lazaro nende burni.
Ndugu yangu amelala hapa, angekufa.
Ok dinotho. Ang'eyo teko miting'o.
Najua nguvu umebeba.
Ang'eyo nyalo mari.
Najua uweza wako.
Your name is called Master.
Jina lako ni Bwana.
Your name is called El Roi.
Jina lako ni El Roi.
Your name is called I Am.
Jina lako ni Ali.
You are able.
Unaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This Easter,
Easter hii,
God is going to do something in your life.
Mungu atatenda kitu maishani mwako.
It is not another Easter.
Sio Pasaka nyingine.
It is your time.
Ni wakati wako.
Hallelujah.
Haleluya.
It is your time.
Ni wakati wako.
Woman of God, the Lord is waiting upon you to bring resurrection and life to your family, to your family, to your family, to your family, to your brothers, to your sisters, to your uncles, to your aunties.
Mwanamke wa Mungu, Bwana anakusubiri ulete ufufuo na uzima kwa familia yako, kwa familia yako, kwa familia yako, kwa familia yako, kwa mama yako, kwa dada zako, kwa majomba zako, kwa washangazi.
It's all upon you.
Iko juu yako.
Do you believe that I am the resurrection and life?
Unaamini kwamba mimi ni ni ufufuo na uzima?
Yes.
Ndio.
As you walk out,
Unapotoka nje,
I want to roll away every stone in your life that is standing between you and your miracle.
Nataka nibingirishe mawe yote ambayo inasimama mbele yako na muujiza. Okay.
I want to roll every stone away.
Nataka nibingirishe mawe yote.
I want to roll every stone away that is between you and your miracle.
Nataka nibingirishe mawe iliyo kati yako na muujiza.
Between you and your miracle.
Kati yako na muujiza.
This evening, the word of God has been preached.
Jioni ya neno la Mungu limehubiriwa kwamba Roho Mtakatifu ananituma kwako nije nikwambie kwamba mkombozi Yesu Mnazareti alienda msalabani kwa sababu yako.
But the Holy Spirit would send me to you to come and tell you that the Redeemer, Jesus of Nazareth, went to the cross because of you. He said it is finished.
Akasema imeisha.
And he said, "I am the resurrection and the life."
Akasema mimi ufufuo na uzima.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
The miracle worker is in the house.
Mtenda muujiza yuko hapa.
If you are a woman of the word,
Kama we ni mwanamke wa neno,
if you know the word of God,
kama unajua neno la Mungu,
the word of God is coming to you right now.
neno la Mungu linakujia sasa.
You can walk out of that place in a different direction.
Unaweza tembea toka pale kwa eneo tofauti.
You cannot go home the way you came.
Huwezi enda vile ulikuja.
Whatever has been defeating you, in the presence of Jesus of Nazareth, you can speak.
Chochote ambacho kimekushinda katika uwepo wa Yesu Mnazareti, unaweza nena, unaweza nena, unaweza nena.
You can speak. You can speak. Thank you, Father, for resurrecting every dead dream.
Asante Baba Kwa kufufua ndoto zetu.
Lift up your hands before God.
Inueni mikono yenu mbele ya Mungu.
Say, "Holy Spirit of resurrection and power, Holy Spirit of resurrection and life, come upon me now.
Sema, Roho Mtakatifu ya ufufuo na nguvu, Roho Mtakatifu ya ufufuo na uzima, njoo juu yangu sasa.
Holy Spirit of God, work in me and through me.
Roho Mtakatifu wa Mungu, fanya ndani yangu na kunipitia.
Resurrect, resurrect everything that the enemy has killed.
Fufuka, fufuka kila kitu ambaye shetani ameua.
I receive life for my children, for my family, for my business, for my life, at my working place.
Napokea uzima kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa biashara yangu, kwa maisha yangu, mahali pa kazi.
I receive life.
Napokea uzima, napokea uzima, napokea uzima.
I receive life. I receive life. Thank you, Holy Spirit of God, for coming down, Father.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuja chini, tenda miujiza.
Miracle working God. Thank you for your resurrection power.
Asante kwa ufufuo wako.
Every doubt, every doubt, every fear of Martha, that captures our minds, I come against it now in the name of Jesus.
Kila shaka, kila shaka, kila uoga Ya Marita ambayo inashika akili zetu, nakuja kinyume na sasa kwa jina la Yesu.
And I pray for this congregation as they walk out of this place.
Ninaombea umati huu kutoka hapa.
Oh yes, Father, the impossible will be made possible in the name of Jesus.
Ndiyo Baba, yale yasiyowezekana itawezekana kwa jina la Yesu.
You are opening doors that have been closed.
Unafungua milango ambayo imefungwa,
You are rolling away everything, everything, everything that the enemy Satan
bingirisha kila kitu, kila kitu, kila kitu adui alisema
is bringing on my way.
analeta njiani mwetu.
Yebasekete yeteleboseke mbanterebeskia lesimandano simirikita zanteria kusaliba ya tukuria zeleleboshandele sekeria oredededeboshita la sakaria. May the fire of God come down. May the Spirit of God come down. Thank you, Jesus. May the fire of God come down. Thank you, Lord. May you resurrect everything that is dead. Receive life. Receive life. Receive life. Receive life. In the name of Jesus Christ of Nazareth. I worship you.
Nakuabudu, nakuabudu,
I worship you. I thank you for the word.
nakushukuru kwa neno.
I thank you for your spirit.
Asante kwa roho wako
Resurrection and life.
wa ufufuo na uzima.
Thank you for coming down.
Asante kwa kushuka.
Thank you, miracle working God.
Asante mtenda muujiza.
Thank you.
Asante.
That there is a Martha, there is a Mary in this meeting today.
Kunayo Marita, kuna Mariamu kwa huu mkutano.
There is somebody.
Kuna mtu, kuna mtu katika mkutano huu
There is somebody in this meeting that is saying today, whatever you say, Father,
ambaye anasema leo, chochote usemacho Baba
will carry the day.
itakuwa imeshinda.
May the impossible be made possible in Jesus.
Yasiyowezekana yawezekane kwa jina la Yesu.
May the impossible be made possible in Jesus.
Yasiyowezekana yawezekane kwa jina la Yesu.
May the impossible be made possible in Jesus.
Yasiyowezekana yawezekane kwa jina la Yesu.
Spirit of resurrection and life,
Roho wa ufufuo na uzima, Nakukaribisha sasa.
I welcome you now. Even as we wait to celebrate tomorrow,
Hata tunaposubiri kusherekea kesho, Nakushukuru kwa wamama hawa, Nakushukuru kwa jamii zao,
I thank you for these women. I thank you for their families. I thank you for those who are married, for their spouses.
Nakushukuru kwa wale ambao wameolewa na kuoa,
I thank you for those who want to be married, the singles, in the name of Jesus, that you will give them spouses.
Nakushukuru kwa wale ambao wanataka kufunga ndoa, uwape waume.
Meet every need.
Kutana na kila hitaji, Kutana na kila hitaji
Meet every need. In the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba, asante kwa kusikia maombi haya na kujibu maombi haya kwa jina la Yesu.
Thank you for hearing this prayer and answering this prayer in Jesus' name. And God's people shouted, "Amen."